Tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio siku ambayo inaenda kuadhimishwa siku ya mwananchi itakayofanyika pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Siku ni kubwa kwelikweli, na kuhakikisha kwamba siku hiyo ni kubwa, wananchi wako bize sana kuhakikisha kwamba wanaipamba kuelekea hiyo siku. Mambo ni mengi yanafanyika, tumeshuhudia viongozi wa Young Africans, rais, lakini pia na watu wengine ambao ni watendaji katika timu hiyo wakifanya mambo tofauti tofauti kuhakikisha wanarudisha fadhila katika jamii. Leo hii tuko hapa katika viwanja hivi vya Jangwani, makao makuu ya Young Africans, ambapo inafanyika shughuli kubwa sana ya uchangiaji wa damu. Wananchi ni wengi kwelikweli, wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuchangia damu hizo. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Kabla sijakwenda kuzungumza na watu ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya kuchangia damu, ni kukumbusha habari nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa hawa ulinzi nchini Tanzania. Ukiwa una ulinzi uelewi pale nyumbani kwako kama usalama unaenda hali jojo, wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Una mzigo wako huko China, huelewi utafikaje Tanzania, usisite kuwasiliana na Mapembe Lokago. Leo ni siku ya wananchi, wanachangia damu hapa maeneo ya Jangwani, makao makuu ya Young Africans. Wananchi ni wengi kweli. Tumefika hapa mapema sana kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yote ambayo yanakwenda kujili kwa siku ya leo. Twende tukazungumze na wananchi ambao wamejitokeza kwa siku ya leo. Kama nimekujuza, wananchi ni wengi ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuchangia damu hapa ya makao makuu ya timu ya Yanga Jangwani. Mmoja ya mwananchi ambaye amejitokeza ni huyu hapa ambaye yuko mbele yangu. Kwanza jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Majina naitwa Abubakar Kasim Saidi.
Abubakar, nini kimekusukuma kuja kuchangia damu kwa siku ya leo?
Ni kuokoa tu Watanzania wenzangu, kuwachangia damu Watanzania wenzangu. Yeah.
Wewe pia ni shabiki wa Young Africans bila shaka.
Ndiyo, mimi ni mwananchi kindakindaki.
Kama usingekuwa shabiki ungekuja kweli?
Nisingekuja.
Kwa hiyo kwa sababu ni shabiki.
Kwa sababu ni shabiki, kwa pande mwingine nimeangalia kuokoa uhai wa Watanzania wenzangu.
Wale ambao wako nyumbani hawaelewi au hawatamani kufika hapa, unawaambia nini kuhakikisha kwamba unawashawishi na wao waweze kuja kuchangia damu?
Kiujumla nawashawishi tu waje kuchangia damu, tusaidiane sisi wote na Watanzania basi.
Umekuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Wananchi leo wanachangia damu hapa kuhakikisha wanaipamba ile siku ya mwananchi, siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mwananchi. Wewe pia umekuja kuchangia. Kwanza tufahamishe majina yako matatu. Unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Ramadhani Asmani Juma, maarufu Ramadhani Manga, maarufu zaidi naitwa Jongo mpiga picha. Tumekuja kuchangia damu ambaye wiki ya mwananchi. Si unajua sisi Yanga ni wananchi, na baadhi ya wananchi wenzetu wana matatizo mbalimbali katika mahospitali na hasa upungufu wa damu. Na sisi kama wananchi tumekuja kuadhimisha siku hii kuchangia damu, kuwasaidia wale wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanayanga wengi tumehamasika, tumekuja hapa kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu kuhakikisha kwamba tunatoa damu kuwaokoa wale wenzetu ambao wana uhitaji mkubwa wa damu.
Unaonekana umri umeenda, wapo vijana wengi ambao wamekaa nyumbani hawataki kuchangia damu. Unawaeleza nini?
Mimi nawahamasisha tu vijana wengi wajitokeze kuchangia damu sehemu mbalimbali katika nchi hii, kwa sababu uhitaji wa damu uko sehemu mbalimbali na vijana ndio tunawategemea. Sisi umri ndio huu umekwenda, lakini bado tuna hamu ya kuwasaidia vijana wetu, kwa sababu kule mahospitalini wana uhitaji wa damu ni baadhi ya vijana pia. Lakini sisi wazee tumejitoa kuja kuhakikisha kwamba tunalihimiza hili jambo na tunahakikisha kwamba wananchi wanapata uokovu kwa kupata damu salama.
Mbali na kuja kuchangia damu kwa siku ya leo, kipi kingine ambacho umefanya kuhakikisha kwamba unaipamba zaidi siku ya mwananchi?
Kuipamba mimi ninachokifanya kwanza kuhamasisha wananchi wa Tanzania wajue kwamba Yanga ndio timu ya nchi hii. Na ukichukulia Yanga ndio timu ya nchi hii, hata amani inayopatikana katika Tanzania hii imetoka ndani ya Yanga Afrika. Sisi tumeanzisha Yanga Afrika 35 na vyama vya tano vimeanzishwa mwaka 53, 54, 55, lakini juhudi na maarifa yote imekuja kuchukua kwenye tawi letu, kwenye klabu yetu sisi ya Yanga. Na ndio maana leo nchi ina amani kwa ajili ya Yanga, na hata ukiangalia bendera ya taifa inapambwa kwa amani kwa ajili ya sisi Yanga. Kwa hiyo sisi ni wana Yanga na tunawahamasisha Watanzania wote kwa kweli waipende Yanga, kwa sababu ndio klabu yenye amani na klabu yenye kuleta maendeleo mpaka tulipofika leo.
Katika Tanzania hii.
Umeufuatilia usajili wa upande wa pili?
Usajili wa upande wa pili nimeufuatilia, nimeona wamesajili, wenzetu wamesajili, lakini unajua wao sasa hivi kusajili kwao wamesajili zaidi kwa maneno kulikoni sisi tumejisajili watu wa kweli ambao tumelipa mahela mengi kulikoni wao. Wao hawakusajili, wametengeneza maneno. Unajua yule msemaji wao anawaponza sana wale jamaa, lakini sisi tunataka tuwahakikishie kwamba siku ya mwananchi tutavunja rekodi na tarehe 13 tunataka kuwazilisha sisi ndio Yanga Afrika, hatutaki masiara, tunapotaka la kwetu.
Unamzungumziaje? Umeutazama usajili na umesema wanasajili kwa maneno, lakini jana umemtambulisha Nelson Okwa. Unamtazama vipi huyo mchezaji?
Nelson Okwa ni mchezaji ni mzuri ndio, kwa sababu ni Nigeria na wa Nigeria wenzetu kidogo wako juu kipaji cha soka, lakini mimi nasema bado pale alipokwenda yule Okwa si mahali sahihi. Okwa ingekuja Yanga Afrika yule mchezaji ndio ungemuona hali halisi, na ukitaka kujua hilo ndani ya msimu huu utaona kitu kitachotokea kwao, afu ujue kwamba kweli mzee Ramadhani kasema kweli alichokisema siku ya uchangiaji wa damu pale klabuni kwao.
Mahali sahihi ni wapi? Vipers watakula ngapi siku ya Mwananchi?
Vipers yani wamekosa sana kuanzia tatu.
Nani na nani watafunga?
Wafungaji sasa hivi Yanga pale tunachagua. Kuna Aziz Ki, Mayele ndio usiseme, kuna mtoto Le Kambole usiseme, kuna Feisal Salum mtoto wa nyumbani ndio mama yatakuwa nakwambia mwache mwache. Yaani itakuwa mwache mwache siku hiyo, afu utajua kwamba kweli Yanga tumekamilika, na tarehe 13 tunawathibitishia kwamba ndio mwanzo unaanza, tulipomalizia mwaka jana ndio tunaendeleza mwaka huu.
Asante.
Asante, karibu sana.
Safi, mambo.
Poa, uko vizuri?
Kama kawaida, si unaniona?
Wenzako wanapanga foleni huko, wewe mbona upo nje?
Mimi katika swala la kuchangia damu naweza nikasema huwa ni mstari wa mbele sana. Nilikuwa naumwa siku za nyuma, kwa sababu unapokuona ukitaka kutoa damu lazima uangalie afya yako. Hata wao wenyewe wanakuuliza kama ulikuwa na matatizo ya kuuma malaria nini. Kwa hiyo hata nikitoa damu yangu inaweza kawa haina msaada. Nilikuwa naumwa siku za nyuma kama malaria tatu hivi.
Lakini kama ungekuwa mzima, yani ungetoa kama lita ngapi hapo?
Mimi huwa nachangia damu, wanapaka wenyewe wanasema basi.
Yaani wenyewe wanasema basi natosha.
Kabisa Muhimbili hapo mwezi wa tatu hapo nilitoa damu mpaka basi. Toa lita zaidi ya 3.
Umekosa kuchangia damu. Wewe pia nje na kuchangia damu, nini umefanya kuhakikisha kwamba siku ya Mwananchi inakuwa uzuri kwa upande wako?
Kiukweli mimi hapa tumejaribu kufanya usafi sehemu tofauti tofauti, na pia nahamasisha watu wajitokeze kwa jambo lingine kusaidia watu wengine, labda matatizo madogo madogo, ndio wananchi wanavyotakiwa wafanye hivyo. Kwa hiyo hayo mambo yote tunahamasisha kama kawaida.
Alafu mbona unaongea kinyonge?
Kinyonge, kuna kitu ambacho kimeniumiza. Kuna vitu viwili vimeniumiza. Moja ya kifamilia yangu, nilifiwa na mke wangu alikuwa na saratani ya ziwa. Cha pili, nimeumizwa na uondokaji wa Senzo. Alikuwa mwanangu sana.
Senzo Mbatha.
Basi mazingira, alikuwa mwanangu sana, nimeumia sana kiukweli yani. Maana siku napata taarifa alinipigia yeye nikiwa Singida Jumapili iliyopita. Kiukweli kiliniumiza sana. Mpaka nikajihisi nina homa, hata ndio maana hata kuchangia damu siwezi.
Nini utakikumbuka kutoka kwa Senzo Mbatha Mazingiza kinachokufanya unaumia sana?
Kwa sababu mabadiliko ya Yanga tumeanza siku nyingi sana, lakini yalikuwa yanakwama kutokana na wanachama ambao tulikuwa mwanzo, alafu na uongozi ambao tulikuwa nao mwanzo, ambao tulikuwa tunajaribu kuingia kwenye mabadiliko, ilikuwa inaleta kipingamizi fulani, kwa sababu tulikuwa kiujumla tulikuwa hatuna watu weledi wa mpira. Lakini tulivyopata viongozi kina Mshindo Msola na mdhamini wetu mkuu ambaye ilikuwa ni GSM, wakapata idea ya kuleta watu ambao wamesomea mpira, ambao kazi yao ni mpira, ndio wakatuletea Senzo. Naweza nikasema Senzo katuletea mchango mkubwa sana kutupeleka kwenye mabadiliko pamoja na viongozi waliokuwa nao.
Hivyo vitu viwili ambavyo umevisema nilitarajia nitasikia pia na jina la Nelson Okwa kwamba amekutisha.
Yule ni wa kawaida sana, kwa sababu siwezi kumzungumzia mtu ambaye sijaona faida yake. Mimi nazungumzia kitu ambacho nimekiona faida yake. Kwa hiyo yule ni mimi kwangu ni wa kawaida, naweza kaletwa hapa kama ikawa kama kivuli tu.
Wanasema alikuja Okwa, huyu sasa anakuja Okwa.
Sasa kama alikuja huko alifanya nini?
Alifanya makubwa.
Makubwa alifanya kwa Simba ya kawaida sana. Sisi tumevunja rekodi ya sasa hivi miaka ya karibuni, kwa sababu hii ligi sasa hivi imeongezeka gharama thamani. Tumechukua ubingwa bila kupoteza mechi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea na napenda na wao wasajili ili tusichukue Kama tulivyochukua timu kwa kuna upinzani, unajua na sisi tuna hamu ya kuzomewa wakati mwingine. Hao tuna hamu ya kuzomewa, lakini tunachukua hatujapoteza mechi, yani inakuwa kama tunacheza na mazombi.
Yaani kwa ule ubingwa mmeochukua msimu uliopita hamjaridhika.
Yaani kiukweli mimi nataka tukipita sehemu, yani mnachukua ubingwa na nyinyi wamefungwa kidogo mnazomewa, lakini tumechukua ubingwa yani kama tumecheza mazombi fulani hivi yani. Yaani haina, unajua kuna ladha ile ya kitu hata pilipili haina kitu chochote kwenye mwili, lakini unapokuwa unakula inakuletea changamoto fulani kwenye mdomo, ladha fulani ya chakula, si unajua? Hasa hii ya kufungwa inaleta changamoto, lakini sasa tumechukua ubingwa yani kama tumecheza na mazombi, yani tumechukua ubingwa yani mpaka kiukweli tumechukua hata unashangilia.
Yaani hujapenda uirudiwe.
Mimi napenda tuzomewe bwana. Tukipita hivi hata tukishinda siku nyingine kweli
Anakuja Vipers Jumamosi, wanasema kwa maandalizi yenu ya kula Victown watu wanasema kwamba sidhani kama mtatoboa.
sidhani, manake sidhani haina maana. Yaani ukisema sidhani inakuwa haina mantiki. Wewe wasubirie tu pale kitakachotokea, maana kuna watu wanapiga chenga mpaka kivuli chake anajua adui. Sasa hatari hiyo. Yaani refa akijipendekeza anapigwa chenga naye. Sio watu wazuri Yanga babu.
Hatari. Ngoja nizungumze pia na mtu mwingine hapa. Habari?
Salama za asubuhi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Leonard Simon.
Leonard Simon, umekuja kuchangia damu bila shaka.
Ndio.
Tayari umekwisha kuchangia au bado unasubiri foleni?
Bado sijachangia.
Nini kimekusukuma kuja hapa kwa siku ya leo na ukaacha shughuli nyingine zote ambazo pengine zinakukabili kwa kila siku?
Uchangiaji wa damu ni muhimu kwa sababu kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya ukosaji wa damu. Kwa hiyo unapokuwa unachangia damu, kuna baadhi ya watu tunawasaidia. Ndio, kwa hiyo tunakuwa tunawasaidia, tunaokoa maisha yao. Yeah.
Mbali na kuchangia damu, nini kingine umekifanya tofauti na kuja hapa kuchangia damu?
Ambayo na kuchangia damu tumefanya usafi maeneo mbalimbali. Ndio, tumefanya usafi maeneo mbalimbali katika kwenye matawi yetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unashuhudia wananchi ni wengi kweli kweli wakiendelea kujitokeza hapa kwa ajili ya kuchangia damu kwa siku ya leo, kama ambavyo unashuhudia wengine wakiendelea kuchangia, wengine wakiwa kwenye foleni, wengine wakiendelea kuwasili hapa katika makao makuu ya timu Young Africans. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera. Watu ni wengi na wanahamasisha pia na wengine ambao wako nyumbani waweze kuchangia. Nikukumbushe tu napewa nguvu kubwa na udhamini wa Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Robi Sportswear wao wanauza viatu vikali, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na ile shela Bono. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear. Nao pia Ndambo UPVC and Glass, hawa watu wanauza vifaa vya aluminium na PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya aluminium pamoja na PVC. Wanapatikana Goba pale njia 4 jijini Dar es Salaam. Fika ukajipatie bidhaa zako bora kabisa za aluminium na PVC. Naitwa Latifa, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.